Raba. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo tena ambayo ni watoto wako na umetupa neema na nafasi nyingine. Popote pale ulipo mtumishi wa Mungu, kwa saa huu na wakati huu mzuri, hebu tumia muda huu kwanza kumshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu huku unachukua linki una share kwa watu wengine. Unamshukuru Mungu huku una share linki kwa ajili ya watu wengine. Endelea kumshukuru Mungu, mwambie Bwana asante kwa sababu ni wasaa na ni muda mzuri ambao unatosha kabisa kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kumshukuru. Basi nenda mbele za Mungu, mshukuru, mwambie Baba asante, tunakutukuza na tunasema asante kwa sababu ya pendo lako lililo kubwa ambalo umetulinda watoto wako. Biblia inasema kwamba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya kwanza ya juma la mwezi la, ya siku la kwanza la juma ya wiki hii, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa ya mwezi huu wa tatu, ikiwa ni juma, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa mwezi wa pili na kuelekea mwanzoni mwa mwezi wa tatu, ikiwa ni Jumatatu pia ya mwisho ya mwezi wa pili. Bwana Yesu tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu ya uweza na neema wako ambao umeweza kutupatia watoto wako na wanao. Jina lako e Bwana lihimidiwe na liinuliwe, maana jina lako ni taa na mwangaza wa njia zetu. Bwana Yesu tunakushukuru, Bwana Yesu tunakushukuru, Bwana Yesu tunakutukuza, maana wewe umefanyika baraka na umefanyika neema na uzima ndani ya maisha yetu. Baba asante kwa ajili ya wasaa huu. Baba asante kwa ajili ya muda huu mzuri. Baba asante kwa ajili ya malango haya. Baba asante kwa ajili ya muda huu mzuri. Jehova uinuliwe, Adonai Shama Elohima uinuliwe, Mungu mwenye nguvu. Adonai uinuliwe, Bwana wa majeshi. Elohima uinuliwe, Mungu usiyetikisika, wewe uliye mwanzo, wewe ambaye haushindwi na chochote, ndiye Mungu ambaye tunaliazimisha jina lako, jina ambalo lipitalo majina yako e Bwana. Baba asante pia kwa kutulinda mashandarabadabadabadaba rimamamamakatarabadabadaba. Bwana Yesu tunakushukuru Baba, tunakutukuza, tunasema asante kwa pendo lako, tunasema asante kwa neema yako, tunasema asante kwa uweza wako utokao juu, maana ni wewe unayetunza afya zetu, maana ni wewe unayetunza watu wa nyumba zetu, maana ni wewe unayetunza familia zetu, maana ni wewe ndio unayetutunza na mabaya yote. Umesema tauni haitakaribia. Kwa kweli Bwana, mkono wako umekuwa mwema, tauni yoyote haijakaribia juu ya maisha yetu, na mkono wako umekuwa zaidi. Tauni yoyote haijakaribia juu ya afya zetu. Masobrediamanda masokotaradabadaba mesontinakanoske pelede mashandarabadabadaba ribabababa shandaramanamana rikala mandele kosedelema masoko taradabadaba. Baba tunakushukuru, asante kwa ajili ya uzima na afya ambao umeweza kuachilia ndani ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya uhai wako ndani yetu, maana neno lako linasema sio sisi tunaoishi, bali wewe uhai ndani yetu, na uhai tulionao ni kwa sababu ya Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu uinuliwe, Bwana Yesu pewe sifa na utukufu. Bwana Yesu uhimidiwe. Ni wewe uliyeanzisha kazi njema ndani ya maisha yetu e Bwana. Tunakutukuza mfalme amani, tunakutukuza Bwana wa majeshi, tunakutukuza Bwana wa mabwana. Uhimidiwe Mungu usiyeshindwa, wewe ambaye haulali hausinzii, kwa ajili ya kutulinda sisi watoto wako, kwa ajili ya kutulinda sisi wanao. Mashakatarama, Biblia inasema ni neno jema kumshukuru Bwana na kulihimidi jina lake. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Elohima tunasema asante kwa uweza na neema yako, kwa nguvu na mamlaka yako, maana si kwa nguvu zetu wala si kwa uweza wetu, bali ni kwa sababu ya neema na Roho wako atendaye kazi ndani yetu, ambayo unasema kwenye Waebrania ile sura ya 11 ule sura ya 8 mstari wa 11 ya kwamba naye Roho aliyemfufua Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyoko katika hali ya uharibifu. Bwana Yesu tunakushukuru kupitia Roho wako Mtakatifu, namna ambavyo ameweza Kufanyika baraka na kufanyika uzima ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Jehova uinuliwe, Jehova utukuzwe, kwa sababu ya pendo lako, kwa sababu ya uzima wako, kwa sababu ya uhai wako, kwa sababu ya afya ndani yetu. Masodilagadaba meketorodobosidaba riantekelemoskepelede mashakatarabadaba mantereketusalama mandelekoselemanda masotananama mantarabagadabadaba riboshandarabagadaba rimakanamasuda masudelekenianama mantarabadabadaba mantarabagadabadaba. Yeye anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Paulo akasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana ni mapenzi yake yeye kutulinda sisi tulio watoto wake. Ndio maana Biblia inasema mashanda rakatelemande masodarabadabadaba rikanemosketerema masokotorobo rimakatalabadabadaba mantelekoserinama mashedelemandarabagada utataparadabadaba. Hebu mwazimishe Bwana mahala ulipo, hebu mwazimishe Bwana mahala ulipo. Mandarabadabadia gadaba rigadamagadamagadamadia roboseketeleda masakatarabadaba. Baba, sante kwa pendo lako Baba, sante kwa neema yako. Tunakushukuru kwa kutulinda wiki iliyopita, tunakushukuru kwa kututunza wiki iliyopita, tunakushukuru kwa kutuepusha na mabaya wiki iliyopita, tunakushukuru kwa kutulinda mbali na kila uonevu wiki iliyopita, tunakushukuru kwa kutulinda na kila mitego ya uharibifu wiki iliyopita, tunakushukuru kwa pendo lako wiki iliyopita, tunakushukuru kwa ulinzi wako wiki iliyopita, tunakushukuru kwa fadhili zako wiki iliyopita. Asante kwa kutulisha wiki iliyopita, asante kwa kutupigania mbali na uharibifu wiki iliyopita. Baba, hii ni wiki nyingine ambayo tumeianza tena, ikiwa ni tarehe 24 ya mwezi huu wa pili kabisa, ni tarehe ya mwisho wa mwezi huu, ni tarehe ya mwisho na Jumatatu ya mwisho ya mwezi huu wa pili. Baba, tunakushukuru Baba, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya mwezi huu wa pili. E Bwana, namna ambavyo umekuwa mwema, namna ambavyo umekuwa mlinzi, namna ambavyo umekuwa mwaminifu, umetunza mbali na uharibifu, umetutunza mbali na uonevu. Riko sandalabadia makataredoseketerema mashedegeduzegerema mantele kuzalamande. Hapo ulipo usichoke, mwambie tu Bwana asante, mwambie tu Bwana asante, mwambie tu Bwana asante. Mtu wa Mungu, hapo ulipo usichoke, mwambie Bwana asante, mwambie tu Jehova asante. Ribababa kurianta mesendeleketelema reketelemandalade mosanamagada mantosha dadadadada makozerida mandele kabayada mashadabadaba rikalamandosida mashadizolomosanda bagada ila makorianda badabadaba. Hebu ongeza tena shukurani mbele za Bwana, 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 ongeza tena shukurani mbele za Bwana. Mtunze Bwana, mwazimishe Bwana mtunze Bwana kwa shukurani, mwazimishe Bwana kwa shukurani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Masora barabaraba riandabakatalabadabaraba rimamamamasheketelemande, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mashadabadabadaba. Saidie kunisemeshea hizo kelele, sitaki kuzisikia. Masobredia mande makatozedelemanda rosa katalaba likatozelemande shandarabadaba rikaloskepeledusanamande mashakatalabadaba. Ikiwa ni usiku wetu wa kwenda kina na Mungu, ikiwa ni usiku wetu wa kwenda viwango vingine na Bwana, tutakuwa na muda mwingi wa kuomba. Masoda badabadaba, utakuwa ni muda mwingi wa kuomba, utakuwa ni muda mwingi wa kuzungumza na Bwana atupeleke kina kingine. Acha nikuletee mwongozo wa maombi haya Kutokea kwenye kitabu cha Ufunuo, kutokea kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 11 ule mstari wa Ufunuo sura ile ya 11 mstari wa 5. Nitaanzia hapo kusoma Ufunuo, sorry, Ufunuo sura ya 11 mstari ule wa 20 wa 12, sorry, mstari wa 12. Biblia inasemaje? Acha twende hapo na kusubiri wewe ufike. Masokotarabagadaba. Biblia inasema kwamba Ufunuo 11 mstari wa 12, neno la Bwana linasema wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Nisikilize vizuri, tunaendelea hapa leo. Tutamtaka Mungu kwa kutupeleka viwango vingine au kwenda kina kingine na Mungu au kwenda hatua nyingine ya maisha yetu. Biblia inasemaje? Nitarudia tena kitabu cha Ufunuo sura ya 11 mstari wa 12. Neno la Bwana linasema wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia. Ile sauti, maana hiyo kuna sauti usiku wa leo itakayoweza kukwambia kwamba panda huku kwenye viwango vingine, njoo huku kwenye viwango vingine. Na mimi usiku wa leo ninakuita kwenye hiki kiwango, ninakuita kwenye hiki kina kingine na Mungu, ninakuita kwenye hiki kina na Mungu, ili kusudi uende kina pamoja na Mungu. Alafu anamalizia kwa kusema, anasema kwamba wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku, pandeni hata huku, pandeni hata huku. Kwa nini? Kwa sababu unatakiwa upande kwenda kiwango kingine ili ulete mabadiliko ndani ya maisha yako. Kuna hatua usipopanda, kwanza, kuna hatua usipoisikia sauti ya Mungu inayokwambia panda uende kiwango kingine, kuna majibu hautakuwa nayo. Ili uweze kuleta kiwango kingine au uweze kwenda kiwango kingine, ni kwanza uwe na sauti ya Mungu ndani yako, na sauti ya Mungu inakuja kupitia mtumishi wa Mungu. Na leo hii, usiku wa leo, hiki ninachokiongea hapa kitakufanya kwenda kina na Mungu kwenye maisha yako. Anamalizia kwa kusemaje kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 11 mstari wa 12? Akasema kwamba wakasikia sauti kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Kuna kiwango usipopanda, adui hawezi akashangaa, adui hawezi akaweka umakini kwako. Kuna kiwango usipopanda, labda kiwango cha utakatifu, labda kiwango cha utoaji, labda kiwango cha maombi, labda kiwango cha kusoma neno. Kuna kiwango usipopanda, kuna namna adui yako hawezi ukamshangaza, kwa sababu atakuwa anajua tu ya kwamba hapa ni kile kile. Nisikilize mtu wa Mungu, wewe unayefuatilia maombi haya, andika hii: watu walioenda kina na Mungu wanakuwa na uwezo wa kugeuza chochote na kikatokea sawasawa na walivyoongea. Kwa nini? Kwa sababu kwenda kina na Mungu kinakuhakikishia kiwango fulani cha mamlaka kwenye ulimwengu wa roho wa kuweza kuzungumza ili kusudi matokeo yale unayoyataka yaweze kutokea. Kuna matokeo hayatakuwepo ni kwa sababu haujaenda kina na Mungu. Kuna majibu hautakuwa nayo ni kwa sababu haujaenda kina na Mungu. Ninapozungumzia swala la kina, ninazungumzia kiwango kingine. Ngoja tusome hii Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: baada ya hayo, baada ya hayo, hayo yapi? Kusikiliza fundisho la Mungu, mifungo, baada ya mifungo, baada ya maombi, baada ya chochote kile, baada ya hayo naliona natazama, Mlango ukafunguka. Ilikuwa ni mlango wapi? Wa mbinguni. Na sauti kwenye kufunguka mlango, sauti pia ikatokea, kwa sababu kuna sauti haiwezi kaja kwako, ni kwa sababu haujaenda kina na Mungu. Anasema kwamba na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena na mimi au ikanena nami ikisema, panda hata huku, nami nikapanda. Kwa nini? Kuna sauti isipofika kiwango kingine, kuna sauti usipoisikia inayokwambia panda huku tena, hakuna utakachoweza kugeuza wala kubadilisha ndani ya maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kiwango kipya, kiwango kingine kinakuhitaji uweze kumtaka Mungu. Narudia tena, watu walioenda kina na Mungu, watu walioenda kina na Mungu wana uwezo, wanakuwa na uwezo wa kugeuza chochote kile wanachokitaka na kikageuka kwenye maisha yao. Masobredishandabadabadaba lekezoblediamante lekuzandabadaba rikatobaradeshantimazokatabaraba rinananamashandalabakatalaba rizodabadabanda ritabadabadaba. Bwana Yesu, sauti yako itakayonisemesha kwenda kina na wewe masadabadabadaba. Biblia inasema akasikia sauti ikimwambia panda hata huku nako. Kinachotangulia ni kufunguka kwa malango. Kuna malango hayawezi yakafunguka ukiwa hutaki kwenda kiwango kingine. Kuna malango hayawezi yakawa wazi ikiwa hutaki kwenda kiwango kingine. Mazobredi danda bareda shanda makadosketelema. Acha turudi kwenye Ufunuo sura ya 11 tuone mstari wa 5, Biblia inasemaje? Masobrediadaba riantabarabadaba. Ule mstari wa 5 inasema, na mtu akitaka kuwazuru moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwazuru, narudia, na mtu akitaka kuwazuru moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwazuru, hii sentensi imerudiwa mara mbili, maana yake ina msisitizo. Hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Nisikie, kuna kiwango usipoenda au usipoenda kina na Mungu utakuwa unaonewa tu na shetani kwa kawaida. Kiwango utakachoenda na Mungu, kina utakachozama na Mungu, kina utakachoanza kutembea na Mungu usiku wa leo, utakapozamilia kwenda kina na Mungu kwenye maisha yako, maana hiyo mtu yeyote atakayejipanga kukuzuru wewe, kuleta uharibifu juu yako, maana yake moja kwa moja moto wako unakuwa una overtake au unakuwa uko mbele yako kwa ajili ya kukupigania. Biblia imerudia hii sentensi mara mbili, maana yake kuna msisitizo. Na Biblia ikirudia mara mbili, elewa kabisa hapo kuna msisitizo. Inasema kwamba na mtu akitaka kuwazuru, hawa watu ambao wakitaka kuwazuru, maana yake ni watu tu walioamua kwenda kina na Mungu, walioamua kuzamia ndani ya Mungu. Siku moja nikawa nasikiliza ushuhuda wa mtumishi wa Mungu anaitwa Apostle Johnson Suleman, akasema kwamba alialikwa kwenye eneo fulani. Baada ya kwenda kwenye ile eneo, alipofika kwenye ile eneo, watu wakamzingira, wakaanza kurusha mabomu ambayo yenye sumu ili kuweza kumuua. Lakini kwa sababu huyu mtu alikuwa ameenda kina na Mungu, akaanza kuomba. Alikuwa na vijana wake mle ndani, akaanza kuomba nao. Baada ya dakika kama 20 akajikuta ametokezea upande wa pili, hayupo kwenye lile eneo na kwenye kile chumba, lakini mle ndani vitu vimeanza kuteketea. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ameenda kina na Mungu. Na kama unataka kusikia huu ushuhuda, fuatilia semina aliyofundisha hapa 2022 akiwa hapa Dar es Salaam.
Alikuja hapa Tanzania ndo alizungumza huo ushuhuda. Kwa nini? Alienda kina na Mungu. Maana hiyo Biblia inasema na mtu akitaka kuwazuru, moto hutoka kati ya vinywa vyao, unatoka katikati ya kinywa chako. Maana hiyo utakachokiongea kitakuwa na uwezo wa kufanya kile ulichozungumza. Lakini kitu kingine, hauwezi kuwa na nguvu ya kukabiliana na adui aliyekuzuia kuwa na matokeo fulani kwenye eneo fulani ikiwa wewe haujazamiria kwenda kina kingine. Yesu alitaka kuzuiliwa na shetani asiende msalabani, lakini alitoka akaenda mahala pasipokuwa na watu, akaomba, akataka kwenda kina kingine na Mungu, na Mungu akamtia nguvu mpaka machozi yake akageuka kuwa kama matone ya damu. Kwa nini? Alikuwa anamtaka Mungu aende naye kina kingine. Kuna kina usipoenda, mtu wa Mungu, hata kama wewe ni mwinjilisti, hata kama wewe ni mtume, hata kama wewe ni mchungaji, usipoamua kwenda kina kingine, kuna matokeo hautakuwa nayo. Shetani anaweza, mtu ambaye hajaenda kina kingine, kuna namna shetani atamtafutia target ya kumkamata, aidha kwenye zinaa, aidha kwenye ulevi, aidha kumrudisha kwenye tabia yoyote ile ambayo ilikuwa inamsumbua. Kwa nini? Hajataka kwenda kina na Mungu. Usiku wa leo ni maombi yangu uende kina katika jina la Yesu. Usiku wa leo uende katika kina katika jina la Yesu. Hauwezi kuwa na matokeo zaidi ya kina ulichozamia, zaidi ya kina. Wewe ni mtu wa Mungu, unataka kuwa na matokeo kwenye biashara. Ni maombi yangu wewe uwe unazama kwenye kina, kirindini. Biblia inasema kwamba vilindi vyapigia kelele vilindi. Kwa nini? Kirindi hakiwezi kikaita kitu kingine. Na Biblia inasema chuma hunoa chuma. Kwa nini? Hauwezi ukakuta chuma ikiwa inahangaika na mti, lazima mti ukatike. Kwa nini? Kwa sababu chuma inatafuta chuma nyenzake. Na mimi usiku wa leo nitaomba na wewe na utaenda kina kingine katika jina la Yesu. Hali yoyote juu ya maisha yako itaendelea kukusumbua na itaendelea kukushikilia ikiwa haujaamua kwenda kina na Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba na moto utatoka katika vinywa vyao, ni kwa sababu watu hawa wameamua kwenda kina na Mungu. Kwenye kitabu cha Zaburi 80 mstari wa 5 inasema hawajui hawafahamu, ndio maana hutembea gizani. Hawajui hawafahamu, ndio maana hutembea gizani. Hawajui hawafahamu, ndio maana hutembea gizani. Maana nimesema ninyi ndiye miungu na wana wa aliye juu. Miungu wanapaswa kwenda kina kingine. Masokotalabadaba. Tuone tena hiyo hiyo mstari wa 6 hapo hapo kwenye Ufunuo. Leo tunazungumza, tuna Ufunuo, tunataka kwenda kina kingine. Biblia inasema hao wana wa amri, hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku zao na unabii wao, siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo wanalolitaka wao, kila pigo watakalo wenyewe. Hawa ni watu ambao wameenda kina na Mungu, ambao wanaweza wakazungumza. Ndio maana ninampenda sana baba yangu, akisema imekuwa, imekuwa, akisema imekuwa, imekuwa. Yaani hata kama itachelewa, maadamu amesema, ninajua yeye yuko kina na Mungu. Alishachimba mizizi yake. Mti ambao unaenda mbali, kuna mwembe na kuna mbuyu. Mwembe baada ya miaka kadhaa utaanza kupata matunda. Mbuyu baada ya miaka hata zaidi ya 10 au 20 ndo unaanza kupata matunda yake. Mzizi wa mbuyu unaweza ukachelewa kuota, ila mzizi wake ukawa tayari umeshafika kwenye futi 1. Yaani ukiwa unachomoza unaenda kina zaidi. Yaani kabla hujatokeza mzizi wa mbuyu, kabla hujatokeza unakuwa na futi 1 chini, ndipo unakuja kutokezea huku nje. Kwa nini?
Kuna utofauti wa mwembe na mbuyu. Kwa nini? Mizizi yake inaenda chini, na wewe ukienda kina kingine na Mungu, ukaamua kuzama kina na Mungu, ukaamua kuatamia uwepo wake, ukaenda kina na Mungu, I'm telling you, chochote utakachokiongea kinakuwa true, kwa sababu umeongea kutoka kwenye kina. Miti mingine inaweza ikakauka, ila mbuyu unaweza ukapukutisha tu majani, kwa sababu kina chake ni kirefu kwenda chini, kina nguvu, kimechukua sehemu kubwa. Ni maombi yangu usiku wa leo uende kina kingine. Ombi letu la kwanza, nenda umwambie Mungu, nahitaji kwenda kina kingine. Mateso ulionayo, hali yoyote ulionayo inasubiri wewe, hali yoyote inayokusumbua, changamoto yoyote inayokusumbua, nguvu ya namna yoyote inayokusumbua inakusubiri wewe uende kina kingine iondoke. Hakuna changamoto ambayo inaweza ikakaa kwenye maisha ya mtu aliyeenda kina na Bwana. Hakuna changamoto ambayo inaweza ikavumilia kwa mtu aliyeenda kina na Mungu. Maana Biblia inasema na moto ukatoka katika vinywa vyao. Maana hiyo ukienda kina na Mungu unakuwa na uwezo wa kutamka mamlaka na yakatokea sawa sawa na namna ulivyojiweka mbele za Bwana. Nataka uende mbele za Mungu, mwambie Bwana, usiku wa leo nipeleke kiwango kingine, nimechoka hiki kiwango. Sema Roho Mtakatifu hapo ulipo, ee Roho Mtakatifu, usiku wa leo ninakutaka na uwepo wako wa kunipeleka kina kingine, maana neno lako linasema ulituma neno lako na kuwatoa watu katika maangamizo yao. Roho wa Bwana, na wasaa huu na muda huu na wakati huu nipeleke kina kingine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Sema tena, Roho wa Bwana nipeleke kina kingine, nipeleke kiwango kingine. Riamakuzantalaba robo shandalabadaba. Hebu anza kuomba. Biblia inasema ulituma neno lake, umesikia neno lake linalozungumzia mamlaka na nguvu za Roho. Mashedededebadaba. Mwambie Bwana naenda kina kingine, mwambie Bwana naenda kina kingine. Wewe ulioko Facebook na YouTube, mwambie Bwana nahitaji kwenda kina kingine, nimechoka kina hiki. Urabashandalabaraba. Biblia inasema heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao Bwana atawashibisha na kuwatosheleza. Yupo Mungu ambaye anaweza akakupeleka kina kingine. Mwambie tu hapo ulipo, Baba nipeleke kina kingine. Utashangaa kuna uwepo wa Roho Mtakatifu umeanza kudhihirika na kuonekana juu yako. Rimashandelebosidaba makarabadabaraba. Usinyamaze, usinyamaze, usiangalie mazingira uliopo. Zungumza, moyo wako uanze kuongea, zungumza, kinywa chako kianze kuongea. Rimakoriantabarabaraba reketelemandalabakatalaba. Hao watu hawawezi kunyamazishwa wakaacha kuongea. Masopradamandalakatabaraba leketelemando rokozindalaba makatozelida mashandalaba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Masobredia, endelea kuomba, mwambie Bwana, naenda kina na wewe, naenda kina na wewe, naenda kina na wewe usiku wa leo, naenda kina na wewe usiku wa leo, naenda kina na wewe usiku wa leo, naenda kina na wewe usiku wa leo. Mashadabadabadaba. Kwenye Ufunuo tumeona mashakatalabadaba, ile sura ya 11 Biblia inasema kwamba mashakatalama wana uwezo wa kuzifunga mbingu, wana uwezo wa kugeuza chochote. Ni wale walioenda kina na Bwana. Mwambie Bwana nipeleke kina, mwambie Bwana nipeleke kiwango kingine, mwambie Bwana nipeleke kina kingine, mwambie Bwana nipeleke hatua nyingine, mwambie Bwana nipeleke kina. Marosandabadaba riakanamasute riantapakataraba rizodadadadababa mantakatarabadabadaba. Kwenye eneo ulilopo, kwenye mazingira uliopo, kuna magonjwa yanasubiri tu wewe. Ukishaenda kina kingine, ukiongea inatokea. Kuna kiwango ukishaenda, Kuna majibu na kuwa nayo riamakapasute riantepolakata meseketerema ragadagadaba rigadagadagada rimamamamasuta yantapakata rikamasuta laba mantelekozandaba mantakaradabadabadaba oriandabadabadaba meketeremandarabadaba. Roho Bwana nipeleke kina kingine. Roho Bwana nakutaka unipeleke kina kingine, mimi pamoja na watu wako hao walioko Facebook na wengine wako YouTube, wengine wako mara hapa. E Baba, nipeleke kina kingine. Baba, nipeleke kina kingine. Jehova, nipeleke kina kingine, kwenye kina ambako nikiongea ninakuwa na majibu ya afya za watu, kwenye kina ambacho nikienda ninakuwa na majibu ya uchumi wa watu, kwenye kina ambacho nikienda ninakuwa na majibu ya ndoa za watu, kwenye kina ambacho nikienda ninakuwa na majibu ya hatima za watu. Masokatalaba. E Baba, nipeleke tena kwenye hiko kina, hiki kiwango nilicho nacho, nataka nizame tena, nataka nizame tena. Yesu akamwambia Petro, tweka mpaka kilindini. Maana yake nenda mpaka kilindini ambako kuna majibu, nenda mpaka kwenye kina kingine ambako kuna majibu yale unayoyatafuta. Kuna majibu natamani kuwa nayo, aidha kwenye uchumi wako au kwenye ndoa yako. Mimi ninakwambia zama tena kilindini. Acha tuzame kilindini ambako tutatoka na majibu, ambako tutatoka na moto, ambako tutatoka na uwepo wake, ambako tutatoka na nguvu zake, ambako tutatoka na majibu ya huduma zetu. Riamakaparadesoda riantapakatalababa. Hakuna anayeweza kuomba kwa usahihi kwa namna wewe ulivyo na kiu na njaa, wewe ulivyo na kiu na njaa. Kiu yako inahitajika, njaa yako inahitajika, ili uende kina kingine na Mungu. Masadabadabadaba reketelemandarabadaba. Mwambie Bwana, nipeleke kina kingine, hata ni kina cha utoaji, inawezekana kabisa. Masokataba riantaparaba maseketeredosika bababababa riandararararabagadabadaba rimamamamamakatarabadaba rimamamamamakusendelelelele rikalabababababa riandadadadariadoshanda makatabaradadadababa ribabababa kusende mashanda dadadada. E Baba, kina nakitaka, nakitaka kina, nitoke na majibu, nakitaka kina kingine, nakitaka kina kingine, nakitaka kina kingine. Kuna wale waliokaa kwenye njia ya wito wangu, ninazama kwenye kina kingine ili niwatoe kwa jina la Yesu, ili niwatawanye kwa jina la Yesu. E Baba, nakitaka kina, e Baba, nakitaka kina, e Baba, nakitaka kina, e Baba, nakitaka kina, nakitaka kina cha uombaji, nakitaka kina cha kukaa sirini, nakitaka kina cha mifungo, nakitaka kina cha kufungua waliofungwa, nakitaka kina cha kuwa na wateja wengi, nakitaka kina yandabalabalaba yandebalabalaba. Mwambie Bwana, nipe kina kingine. Ukizama, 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 uwepo wa Bwana ninauomba uje kwenye chumba chako. Uwepo wa Bwana nauomba uje kwenye sebule yako. Uwepo wa Bwana nauomba uje kwenye maeneo uliopo, uje ukuchukue, uzamie, utoke kina kingine. Na uomba uwepo wa Bwana hapo ulipo kwenye iko chumba, hapo ulipo kwenye sebule yako, hapo ulipo kwenye mazingira yako. Mashadia bagadaba. Yupo mama mmoja unaomba na mimi, nena makatalaba. Uwepo wa Bwana unakuja juu yako. Wewe ongeza tu sauti ya kuomba, utausikia uwepo wa Bwana. Makatalabadabadaba unakupeleka kina kingine. Mashegederegedere, wakasikia sauti hii. Sauti iwe na mamlaka ya kukupeleka kina kingine. Hii sauti iwe na uwezo wa kukupeleka kina kingine. Hii sauti iwe na nguvu ya kukupeleka kina kingine. Wakasikia sauti ikisema Talabadabalaba, panda nako huku, na mimi ninakwambia panda kwenye maombi, panda kwenye maombi, panda. Uliyekuwa unaomba dakika 20 na kupandisha kwa jina la Yesu. Uliyekuwa unaomba nusu saa na kupandisha, twende, twende lisali moja, twende lisali moja. Wewe uliyekuwa unaomba lisali moja na kupandisha kwenye kina kingine, twende masaa 2, twende nusu, lisali moja na nusu. Makatalabaraba rimandeleketeba yakataparadabarabaraba. Baba, nipeleke kina kingine, mimi na watu wako tunaomba. Baba, tupeleke kina kingine, kina kwenye eneo la maombi, kina kwenye eneo la mifungo, kina kwenye eneo la utoaji, kina kwenye eneo la maarifa. Maana nikienda kina kingine, hata mafunuo yanakuwa makubwa, hata mafunuo yanakuwa mengi. Ebabaria makataba indarararabadaba riantepakataraba rikapasenda baba mashedadadadada makatarabarabara. Roho Bwana nipandishe kwenye kina kingine. Yesanamanamanama, nizamishe tena, nizamishe tena, nizamishe tena, nizamishe tena, nizamishe tena. Unazama kaka, dada, unazama tena binti, unazama tena, unaenda iko kiwango, hautazuiliwa kwa jina la Yesu. Weka ubinadamu pembeni, tuliza akili yako, anza kuomba tu, mwambie Bwana nazama. Mathayo ile sura ya 5 makatabaradaba riampakatabadaba rimamama kuzande mashakataraba reketelemandalamandelekete. Biblia inasema heri wenye njaa na kiu. Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 6, heri wenye njaa na kiu. Hebu tengeneza kiu, ukimwambia Bwana nipeleke kiwango kingine, ili hii changamoto nikitoka naisemesha iondoke. Mando shadabagadaba rimamamamamamama makatala mandala manda karabakatalamande rekapashandarabagada rekatalamande lekete zamina manama ribababababababa yantalabakatalaba kama seketelema riantepokorianda baba reketelemandalaba. Endelea kufungua kinywa huku ukimwambia Bwana naenda kinywa kina kingine. Fungua kinywa, usijizuie. Mtu wa Mungu, usijizuie ulipo. Tuendelee kuomba. Huu ni wasaa wa kwenda kina kingine, huu ni wasaa wa kuendelea. Wewe ulipopote ulipo, usibadilishe station, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambana masida la baba ria baba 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 katala rianda bakataba rianda baba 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 rima mama makatala daba rianta katala diza ria katala bada bada reketele mandara bada mashakatala bada rima mama makuzande reketele mandala ba rima mama makataba reketele mandaba rekeshakata reketele mandalaba. Maana hao wana uwezo wa kuizuia mioto, wana uwezo wa kuyafunga anga, ni wale walioenda kina na wewe Bwana. Mama shandalabadaba, kuna matokeo hauna mtu wa Mungu, ni kwa sababu haujazamiria kwenda kina na Bwana. Kuna majibu haujawa nayo, ni kwa sababu haujaenda kina na Mungu. Hebu mwambie Bwana, nizamishe tena, nizamishe tena. Yesu akatoka akiongozwa na Roho kwenda nyikani kwa ajili ya kwenda kina, ili arudi na majibu ya kila alichokuwa nacho. Unapozama kwenye kina, unapozama kwenye kina, unakuwa na majibu, unakuwa na matokeo. Biashara yako haiendi kwa sababu wewe haujazama kina kingine na Bwana. Masokatarabaraba rimamamakuzenteleleba riantapakataraba rekatobaradaba rimamamakuzende riantapakataraba rimamamamaketaya rebabababariandarabakataraba andabagada andabagada riababababa. Yohana akasikia sauti ikimwambia panda huku nako, panda kiwango kingine. Hapo ulipo upande kiwango kingine, uzame kiwango kingine, uzamie zaidi ya hapo ulipo, uende kiwango kingine. Masokataba rianda baba baba rikana masuda rekete paladaba riana makusenteleba rianda baba baba kusa.
Mashandarararabakatababa rikatabaradabadaba masakatalama mantaragadabadaba. Kuna watu wameenda kina kingine na kuna watu wamezamia kina kingine. Mashakatalaba mantaragadabadabadaba. Yesu, nipeleke kina kingine ambako nitakuwa na majibu ya wagonjwa, ambako nitakuwa na majibu ya waliofungwa, ambako nitakuwa na majibu ya biashara za watu, ambako nitakuwa na majibu ya ndoa za watu, ambako nitakuwa na majibu ya kila changamoto. Yesu, nizamishe kina kingine. Yesu, nizamishe kina kingine. Bwana, nipeleke kina kingine, kwenye kina ambacho nitakuwa majibu kwenye kizazi changu. Mashadabadabadaba manteleketerema masokotorobo rikaramandeleketema yandarabadaba ribabababakuse masotaladaba rudadadamakataba riandabakatarabadabadaba. Yesu, nipeleke kwenye kina. Yesu, nizamishe kwenye kina. Baba, nizamishe kwenye kina. Jehova, nizamishe kwenye kina. Elohima, nizamishe kwenye kina. Nivute tena kwenye kina, nivute tena kwenye kirindi, nivute tena chini ambako unasema unawapa neema wanyenyekevu na unawapinga wenye viburi. Baba, nipe neema ya kukaa chini ili kusudi nitoke na majibu. Baba, nipe neema ya kujiatamia chini ili nitoke na majibu kwa waliofungwa, walioonewa na Ibilisi. Makatarabarabara. Yamkini wewe ni mfanyabiashara, kuna wateja hutawafikia ikiwa wewe haujaenda kina kingine. Kuna watu wanaenda kina kwa ajili ya kutambika, wanatambika matambiko ya nguvu za giza ili tu waweze kwenda kina kingine, ili kusudi tu waweze kwenda kiwango kingine. Wao kwenye eneo la ushawishi, wao kwenye eneo la wito walionao, wao kwenye eneo la huduma walizonazo, wanaenda kutambika. Wewe matambiko yako ni wasau wa kuomba, kumwambia Bwana, nipeleke kina kingine ambako nitatoka na nguvu na neema, ambako nitatoka na uwepo wako, ambako nitatoka na nguvu zako, ambako nitatoka na ushawishi, ambako nitatoka na neema. Mashadadadabagadaba rimakoriantabarabaraba rikatabaradabaraba rimamamamamashandarararaba rikabarabarabaraba rimamamamakuriantaradadaba reketelemantusada mantakatarabarabara rimamamamashandarabadaba rakataradabadaba masotarabadaba reketepaladaba rimamamamakuzanda masheterereba riantapakataba rianteketorabadaba rikamamamamande roboshandarabada reketelemandaraba rimamamashetereba riantapakata remamamakuse masotarada riantapakuza makatarabadaba rikaramandelekete. Kuna kiwango ukizamia, kila dhambi iliyokuwa inakutesa inaondoka yenyewe, ni kwa sababu umeenda kina kingine. Maana Biblia inasema kile kilicho kinyonge hakiwezi kuingia. Kwa nini? Ni kwa sababu unapoenda kina na kingine na Mungu, dhambi unaiacha wewe, unazama chini, dhambi unaiacha juu. Lakini ukibaki kwenye levo hiyo hiyo, dhambi, tamaa ya mwili, tamaa ya macho inaendelea kukutafuna, inaendelea kukushikilia. Ni kwa sababu haujaenda kina kingine na Mungu, ni kwa sababu haujaenda kina kingine na Mungu. Ribababa kusandaba riantaparagadaba masoparagada riantepelekeduza rimakataparadabadaba riantepeleketeremanda masadaba riabababakata mantorobo sindaba rekete paladabadiza rimamamamakatozalama mashatatapa rekete palata paladaba rekete papapasuda mantorobo sindaba rekete palagadaba. Naenda kina kingine mashatalabaraba na kuombea Bwana kupeleke kina kingine na kuombea Bwana kupeleke kina kingine, kina kwenye neno, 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 kina kwenye neno mashadabarabaraba. Maana ukijua siri nyingi, hata ushindi wako unakuwa ni mwepesi. Ndio maana kwenye Ufunuo inasema ya kwamba hao wana amri juu ya Juu ya kuzifunga mbingu na mbingu zikazuia mvua isinyeshe, ni kwa sababu ni wale walioenda kina na Mungu. Lakini mstari wa 5 inasema, na mtu akitaka kuwazuru, kuna uharibifu hautaupata, kuna uonevu wa shetani hautaupata endapo utafanikiwa kwenda kina kingine. Mwambie Bwana, kuanzia leo mimi ninaenda kina na wewe. Uharibifu wowote ambao ulikuwa umejipanga kunizuru hautafanikiwa. Ni kwa sababu nimeenda kina, ni kwa sababu nimeenda kiwango kingine, ni kwa sababu nimeenda kina na Bwana. Mashadabadabadaba riantapakatusalaba reketelemakatapa repeseketelema rimamamamakuzandaba reketelemakata riantapakatarararaba rimamamamashandaraba reketelemakatuza mashakatalaba. Hata watu wakitaka kuwazuru, hata watu wakitaka kuwazuru, moto hutoka katika vinywa vyao, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwara adui zao. Kuna adui hautaweza kumzuru. Maadui wapo wengi kwenye wito wako, maadui wapo wengi kwenye njia ya hatima yako, ila kinahitajika kiwango kingine, ili ukisema moto na iwe moto, ili ukisema mauti na iwe mauti. Ni unatakiwa uende kina kingine, unatakiwa uende kina kingine. Zamia tena, mwambie Bwana, hapa sitoki tena, nataka kiwango kingine, nataka hatua nyingine, nataka kiwango kingine, ili hawa wanaotesa afya yangu, ili hawa wanaoonea biashara yangu, niwapige kwa msaada wako, niwapige kwa nguvu zako, niwapige kwa sababu nimetoka kina kingine. Mandalabagada ribababa shandalabada ramashida mashadabadaba. Na watu wakitaka kuwazuru, moto hutoka katika vinywa vyao. Hawa watu ambao wanataka kukuzuru, unahitajika moto. Ni vyepesi kusema kwamba hakuna mchawi anayeweza kuniloga, lakini na ukalogwa kwa sababu haujaenda kina na Mungu, haujazama kina na Mungu. Ni rahisi kusema hakuna bastola inayoweza ikatoka risasi kwangu, lakini ikitokea haujaenda kina na Mungu. Lakini ukienda kina na Mungu, hata bastola ikionyeshwa kwako, una uwezo wa kuiamuru na isifanye chochote. Mashakatalabadaba rikalamande leketuzalamande makatarabadabadaba leketelemandalaba. Kuna vibaka utazungumza nao tu ukawaambia mnataka nini, kwa mamlaka ya jina la Yesu wanaachia njia, kwa sababu wewe umeenda kina kingine na Mungu. Masorabadabadabadaba rakatalabadabadaba. Ninakuombea kwa jina la Yesu, mkono wa Bwana unaowapeleka watu kina kingine, mkono wa Bwana uje juu yako ukupeleke kina kingine kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ili uwaondoe adui zako kwenye njia zako, ili uyapiganie malango ya hatima yako, ili upiganie biashara yako, uende kina kingine na Bwana. Ninakuombea uende kina kingine na Bwana. Bwana, nizamishe hata mimi mwenyewe kwenye eneo la wito ulionipa, hata kwenye huduma hii ya mtandaoni, nizamishe tena kina kingine, nizamishe tena kiwango kingine, nizamishe tena kiwango kingine, nikaibuke na watu wakanifuate kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na watu wakafuatilie YouTube channel, na watu wakafuatilie Facebook, ni mpaka nimeenda kina kingine kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mashagadabadabadaba mantorobo sigarabadaba rikana mama mama shandaraba reketeremandarabagada reketepaladabadaba masopalagadaba reketelemandarabagada. Pambana kwa ajili ya maisha yako, pambana kwa ajili ya hatima yako. Hatima yako inatetewa na maombi unayoomba wewe, sio maombi unayoombewa na watu. Mashandalabadabadaba rikapaladabadabadaba. Hatima yako, biashara yako zipo katika uweza wa kinywa chako. Mashandalabadabadaba. Daudi akasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Kwa nini? Alikuwa anaelewa kila anachokiongea kina impact kubwa ya kuweza kubadilisha maisha yake, ya kuweza kuleta matokeo kwenye maisha yake. Mashadabadabadaba rimamamamakatalaba riantapakatelema zelemakatarada rietepelekezuda mashandabadaba indaramakatalabadabadaba mashandalabagada. Nani anaweza kuomba kwa usahihi Kwa habari ya ndoa yako zaidi ya wewe mwenyewe? Nani anaweza kuomba kwa usahihi kwa habari ya uzao wa tumbo lako, kwa habari ya uzao wa kiuno chako, kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya watoto wako? Ni nani anayeweza kuomba kwa usahihi zaidi ya wewe mwenyewe, zaidi ya wewe mwenyewe? Mashakatarabaraba. Mimi kazi yangu ni kukuletea prayer point, na wewe unazichukua unaanza kuzama nazo. Kama ni mwezi mzima tembea nazo, kama ni mwaka mzima tembea nazo, kama ni wiki nzima tembea nazo, kama ni miaka miwili, wewe zama nazo tu. Hizi sio za kwangu, maana mambo ya sirini ni ya Bwana, ila haya yanayoyafunuliwa ni ya kwetu sote. Ndio maana nayaleta mbele zako hapa. Tumeona siri kubwa tunapoenda kilindini, kuna matokeo tunageuza, kuna ya appointment zingine zinafunguka, kuna malango yanafunguka, kuna sauti tunazisikia waziwazi ambazo zinatuelekeza njia ni hii. Mashakatalabadaba mantarabababababa marakusandaraba rika na mama mandelekete riadabadabada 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 mantaradabababa riakwasakatapara rekete pakatosatama rekete pakatamatuza rintapapapapata mashatadadada mashatatataba rikatozandabadaba rikamasokotabaraba mantarabababababa reketelemandarabadaba. Hauna sehemu ya kutoa ya kwenda kutambika zaidi ya kukaa kwenye maombi na kukaa silini kumtaka Bwana kupeleke kina kingine, akuzamishe tena kilindini, akuzamishe tena kwenye viwango vingine. Masorabarabaraba mantarararaba katalabadaba. E Baba, tupeleke kina. E Baba, tupeleke tena kwenye kina, maana imeandikwa ya kwamba kina vilindi vyapigia kelele vilindi. Ninawaita wana maombi ambao wanataka kwenda kina kingine. Masharabarabaraba, hapo ulipo wewe unayetaka kwenda kina kingine, acha tuombe uende kina kingine, acha tuombe twende kina kingine. Wana maombi mwenzangu unayeomba, ninakuombea twende kina kingine, na kuombea twende kiwango kingine. Hapo ulipo kwa jina la Yesu, hapo ulipo kwa damu ya Yesu, twende kiwango kingine. Panda huku nako uende hatua nyingine, panda huku nako uende kiwango kingine. Mashadabarabarabarabaraba kala masuda badaba rima mama mashanda rabadagada reketele madoshadabadaba. Endelea kuomba tukiwa tunaelekea kumalizia hizo dakika zilizobaki, mwambie tu Bwana, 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 Bwana nipeleke kina kingine, Bwana nizamishe kina kingine, Bwana nizamishe kina kingine, Bwana nizamishe hatua nyingine, Bwana nipeleke hatua nyingine. Vilindi vyapigia kelele kilindi, mashakatalaba rima mama kuzandaraba rekete paladuze mashatalabadaba rekete palagadusalaba riantapakatala makatuza rekatapaladabagadaba rimamamamama shanda makatarabadabadaba masokotaraba rimamamama shandarabadaba makatarabadabadaba rikanamandelekuza masokotarabadaba riantepeketuzalaba mantakaradabadaba rimamamamama shanda reketeremandabadaba rikalabada setelema mashandarabadaba rekete paladabadaba rikalamandelekuza mashadabadabadaba mantaragadabadaba rimamamamakusantaraba reketelemandarabadaba masokotarabadaba. Endelea kunena kwa lugha wewe uliyejazwa Roho Mtakatifu. Mwambie tu Bwana nipeleke kiwango kingine, mwambie tu Bwana nipeleke kina kingine, mwambie tu Bwana nipeleke hatua nyingine, mwambie tu Bwana nizamishe kina kingine, maana vilindi vyapigia kelele vilindi. Bwana anakusubiri ufungue kinywa chako. Mashakatalabadaba. Tumbo la mtu linajazwa kwa maneno ya kinywa chake. Mungu anakusubiri uongee, Mungu anakusubiri uzungumze. Ni kiwango gani unataka uende? Mashakatarabaraba. Yamkini ni kiwango cha kupona kila magonjwa, yamkini ni kiwango cha kusikilizwa na watu, yamkini ni kiwango cha kuwa na majibu. Mashadabadabadabadaba mantarabagada rimamamamakuza meserebo shadaba riantapakaradaba Rimamamakataraba riante palado sadaba reketelemanda makatarabadabada rimamamama shantaraba robo shekete mantaparada rakatapa reketepa reketepa yantapakata reketepaladaba mantapakataraba reketepaladabadaba mashandadadadaba reketelemanda. Biblia inasema nao utakusudia neno nalo litathibitika, na mwanga wa Bwana utaziangazia njia zako. Kusudia, kusudia kwenda kina kingine na Mungu, kusudia kwenda kina kingine na Mungu, kusudia kwenda kina kingine na Mungu usiku wa leo. Mashakatalaba mantorodo sepeleduza mantakatalabadabadaba rimamamama shandalaba rekete manda masokota mantarabadaba masakatozalaba ribabababariandarabakata matalamandeleketusa rakatalamandeleketelema reketelemanda. Nawe utakusudia neno, nalo neno litathibitika, na mwanga wa Bwana litathibitika kwako, na mwanga wa Bwana utaziangazia njia zako. Kuna mwanga wa Bwana hauwezi ukakuangazia, ni kwa sababu haujakusudia kwenda kina kingine. Makusudio ya Bwana ni sisi twende kina kingine ili tuwe na mamlaka. Usisahau kwenye kitabu cha Ufunuo Biblia inasema kwamba karabagadalaba hata ubaya au uharibifu, watu wabaya wakitaka kuwazuru, moto unatoka katika vinywa vyao. Mashandalabadabadaba reketelemando lokozia makatarabadabadaba reketelemandalabagada reketelemandalabadaba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Masobledishandalabagada leketelemandalaba lekete balada sakatalama rima sakatalama. Nikiwa naelekea kumalizia kwa muda huu, yamkini wewe ulikuwa unafuatilia haya maombi na umekuwa mfuatiliaji mzuri, lakini haujampa Yesu maisha yako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, itakuwa ni kazi bure ya kuchosha sana. Hebu zamilia leo, kuna matokeo unatamani, labda unatamani kushinda dhambi fulani, zamilia kumpa Yesu maisha yako kabisa ili akutawale. Kuna namba za simu ziko hapo, unaweza ukanitafuta kwa njia ya WhatsApp na Mungu akakusaidia hapo ulipo wewe kijana, binti, mama, kaka, dada, baba, babu, sema maneno haya uombe pamoja na mimi. Sema: E Bwana Yesu, usiku wa leo maisha yangu ninayaleta kwako, ninayakabidhi kwako, uniongoze, uniwezeshe. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, na unifutie kila dhambi na unihesabie sasa kama mwanao, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeweza kuomba maombi haya pamoja na mimi. Nikutakie wakati mwema na siku nyingine hapo ulipo. Kama we ni mgonjwa na kuna changamoto yoyote inakusumbua, nataka niombe kwa ajili yako pia. Baba, katika jina la Yesu ninamwombea mtu huyu mwenye changamoto ya namna yoyote kwenye afya, kitabia, amefungwa na chochote, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, mkono wa Bwana ambao hauna mipaka ukuguse hapo ulipo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama umeokoka wasaa huu na kuna tabia inakutesa, kuna kifungo kinakutesa, kuna ajenda zinakusumbua, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, mkono wa Bwana ukuguse, neema ya Mungu ikusaidie, ikutoe kwenye hicho kifungo, ikutoe kwenye hiyo addiction, ikutoe kwenye hiyo tabia, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hapo ulipo uwe huru kwa jina la Yesu. Kila kiu ya sigara, kiu ya zinaa, kiu ya pombe, kiu ya tabia yote ninaikata ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, asante, ninakushukuru kwa uponyaji na kumfungua mtu huyu. Kila ugonjwa umeuondoa katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Tukutane kipindi kingine, tukutane siku nyingine, siku ya Alhamisi kipindi hiki kitakuwepo. Usiache kushare linki hii kwa marafiki zako.
Tumie unaowapenda, uwe na wakati mwema. Shalom, shalom. Mungu akubariki. Send end. Maliza. Thank you Jesus. Thank you Father. Nakushukuru.